Hey, habari. Leo nataka niwaoneshe jinsi ya kudesign poster kama hii hapa. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza templates. Template yangu nataka ni posti Instagram na Facebook na Twitter na LinkedIn. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatengeneza poster size ambayo nitaweza kuiposti sehemu zote hizo. Kwa hiyo nitakuja kwenye new, nitachagua ni 1080 kwa 1080, nita click OK. Nikishamaliza nitakuja hapa, hizi ni resources zangu ambazo nitatumia kutengenezea hii poster. Unaona, kwa hiyo nitaziweka hivi. Kwa hiyo cha kwanza nitaanza kwanza kudeal na hii background, nitengeneze background ambayo itakuwa inanifit mimi pamoja na kitu ninachotaka kukifanya. Hizi taa hapa na shida nazo, hizo za juu. Then nita add layer mask. Alafu nitakuja hapa kwenye brush nitafuta hivi. Huku chini nataka maneno nikija kuandika yaje kuwa brush. Kama umeona kwenye opacity hapa nimeweka 30 na flow nimeweka 49. Sitaki ifute completely kwa sababu hapa chini nataka nije ku add solid color. Color nitakayo add nataka niweke rangi kama hii, lakini nataka izidi kidogo. Kama hapo ni sawa. Then nitakuja kwenye hii hapa tena, nitaendelea kufanyaje? Kufuta, natengeneza hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshamaliza kutengeneza background yangu. Kwa hiyo nikimaliza nitailock ile, maana nitailock ile na hii background nitailock. Kwa hiyo nitaanza kufanya kazi na hii layer yangu ya model. Kuna njia nyingi za kufanya selection. Tunaweza tukafanya selection kwa kutumia quick selection tool, tuka drag hivi au nikabonyeza hapa select subject. Umeona? Kwa hiyo ikisha select subject nita zoom karibu ili nione kama kuna sehemu imemess. Kwa hiyo nikiangalia kama kuna sehemu hapa hivi naweza nikapa select vizuri hivi mpaka hapo ni sawa. Nitakuja huku nitaangalia. Ili ku drag hivi unashika space bar, hii button kubwa kuliko zote kwa hapa karibu na mouse ya kwenye PC. Kwa hiyo nikishaangalia hapo ni sawa, nitakuja hapa nitabonyeza, nita add layer mask. Nikisha add layer mask nitabonyeza control O iwe sawa kwanza. Nitakuja hapa nataka ni refine nywele, unaona? Kwa hiyo nitachagua refine. Hii hapa ni select, ni refine. Kwa hiyo nita refine nywele hivi, kuondoa weupe weupe. Nita refine hivi, nita tap. Nikishamaliza nitakuja hapa nitachagua decontaminate color, nita click OK. Nikishamaliza nitakuja hapa nitachagua brush, nataka opacity iwe 100 na hapa iwe 100, alafu nataka hichi kikitu hapa nikifute. Kwa nitakuja hapa nitachagua add brush. Kwa hiyo ili niweze kufuta hapa layer mask yangu kwa vile ni nyeusi, inatakiwa hapa iwe nyeusi ni hide. Ikiwa nyeupe ina maana kwamba nitakuwa na show. Kwa hiyo hapa nitaanza kuihide hivi, nitabonyeza hapa mara moja ili nitengeneze straight line. Nitakuja na hapa chini nitashika shift nitabonyeza na hapa ili nitengeneze mstari ulionyooka. Kwa hiyo mpaka hapo ni sawa, nitabonyeza control O ni iweze. Kwa hiyo nikishamaliza hadi hapo nita right click alafu nita convert to smart object. Na convert to smart object kwa sababu nikija kuitransform baadaye nikifanya iwe ndogo alafu nikiifanya iwe kubwa tena, kama sio smart object huwa pixels zinabadilika.
Unaona, kwa hiyo nitaipunguza hivi, nitaiweka hapa hivi. Nikishamaliza nitakuja kwenye type, nitabonyeza ni type, nitaandika Friday, Friday. Nikishamaliza nataka neno langu liwe jeupe hivi, alafu nataka liwe kubwa pia, nataka liwe bold, na font naitumia ni font ya bure, ni Montserrat. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Kwa hiyo nikishamaliza sasa kuandika, ni ukiona kama tracking nimeweka 20 lisogeleane, nataka iwe 40, 45, yani lisogeleane ili niongeze size hapo, nipunguze hapo. Kwa hiyo nikishamaliza nitashika alt, nita drag chini, nitashika na shift ili kuilock kwenye straight line hivyo. Kwa hiyo nitashika tena alt, nita drag na shift. Unaona kuna hizo guides zinanionyesha. Kama wewe unakuwa hauoni hizo guide, unakuja kwenye view, hapa unahakikisha kwamba extra ipo checked hapa, kwamba ipo checked. Kwa hiyo nitashika tena alt, nita drag chini, nitaiweka hivi, nitaachia. Kwa hiyo nita select hizi, nitabonyeza control T, nitazifanya ziwe hivi, hapo ni sawa. Nikishamaliza hii layer yangu ya model nitaiweka kwa juu, then nitailock kwanza kwa sasa hivi. Alafu nitakuja kuchagua hii Friday ya kwanza, nitashika shift, nitakuja kuchagua na hii ya chini, nita right click, alafu nitai convert to smart object. Nikisha convert to smart object, nataka nifute hapa ibaki Friday ya hivyo. Nikisha convert to smart object, sasa naweza nika add layer mask, alafu hapa chini kwa model wangu nitachukua soft brush. Yani unaweza ukaja hapa kwenye general ukachagua soft brush, alafu nitaiongeza ukubwa hivi, alafu nitakuwa na nafuta huku hivi, nataka nifute hivi, unaona. Nikishafuta hadi hapo, nibonyeza control T niongeze ukubwa kidogo, hapo ni sawa. Nikishamaliza ile yangu ya model nitai unlock, nitaweka layer mask, nataka na yenyewe kwa huku chini ifade hivi, naona hivi. Kwa hiyo ikisha fade hapo, nataka nipunguze hapa hivi, na ikishakuwa hapo ni sawa. Kwa hiyo hii hapa sina shida nayo tena. Kwa hiyo kilichobaki ni kuandika tu ladies hiyo. Okay, nitakuja hapa nitaandika ladies, ladies, nita click okay, nita right click, alafu nitakuja hapa kwenye font. Font iliyotumia unaweza ukatumia Black Sword, lakini nataka iwe herufi ndogo, lakini nataka L ya kwanza iwe herufi kubwa, hivyo ladies. Kwa font niliyotumia inaitwa Black Sword. Hii ni free font, unaweza ukaipata popote. Alafu nataka nipunguze size kidogo hapo. Nikisha nataka nipunguze tena ya hapo, nitaiweka hapa. Kilichobakia ni kuandika ladies, hapa chini ni night party, nitaandika tonight party, night party, lakini nataka hii iwe ni Montserrat, iwe ni Montserrat, iwe ni dogo, lakini nataka liwe ni bold. Alafu nataka hapa hivi, naona nimeandika kwa herufi kubwa, kwa hiyo nataka hapa pawe na herufi kubwa neno lote hivyo. Kishamaliza nataka nipunguze tena size hapo, ni sawa. Alafu nitakuja hapa nita add hichi rectangle, alafu nataka iwe red, nataka iwe nyekundu kabisa. Unaweza nikabonyeza hapa, nikaja Kwenye pika nataka iwe nyekundu kabisa, nikiclick okay. Yeah, hadi hapo sio mbaya. Alafu nataka hii night part iwe kwa juu, then nitachagua rectangle, alafu nitakuja hapa, hii ni upana, naona napunguza upana na huu ni urefu. Kwa hiyo nitaisogeza tena huku kwa kutumia hizi arrow key. Nikishamaliza nitazisogeza tena hadi hapo. Nikishamaliza nita click hii rectangle, alafu nitashika control, nita click na hii night part, alafu nitazilink ili nikimove hivi ziwe zina move zote kwa pamoja. Kwa hiyo ile ladies nitaipandisha, nataka iwe kwa juu hapo. Nikishakuwa kwa hapo, nataka nibonyeze control T niongeze hadi hapo, lakini nataka liwe kama limebend limeenda kwa hivi. Kwa hiyo nitashika hii nitaipeleka hivi, alafu hii nitaileta hivi. Hapa nakuwa nimeshika control. Kama unashindwa kufanya hivyo, unaweza uka right click ukaja hapa kwenye screw. Okay, screw unaweza ukafanya kama nilichokifanya hapo, lakini kwa shortcut unaweza tu ukashika control then uka click hizi anchor point ukai move unavyotaka mwenyewe. Kwa nitaiweka hapo na hii nitaiweka hivi. Nataka tu lionekane kama limebend kwa huku limeingia huku limetoka. Nita click okay. Nikishamaliza nitakuja hapo kwenye ladies, nita right click, nitakuja kwenye blending options, nataka ni add outer glow. Outer na rangi iliyochagua ni nyeupe, nataka i glow nyeupe. Nataka niongeze size hivyo ili lisionekane hash. Tunaona kama kuna uhash kwa nje, hii spread naipunguza, alafu range naifanyaje, naiongeza, na hapa naongeza opacity na yenyewe naiongeza isiwe kubwa sana. Yeah, kama hapo lionekane tu linang'aa. Unaona? Nikishamaliza nitakuja hapa ni click okay. Nikishaandika hizo kwa hapo nitakuja nichukue hapa nije kwenye Ellipse tool niandike duara, nishike shift na alt ili liwe sawa pande zote. Nikishamaliza nitakuja hapa kwanza nitaliweka hapa, bonyeza control T kwanza hii nifanye ndogo ya. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye properties hapa, nataka nibadilishe rangi iwe nyekundu, nita click okay, imeshakuwa nyekundu. Then nataka ni right click nije hapa kwenye blending options. Kwenye blending options nataka nikuonyeshe kitakachokuwa. Nataka ni add stroke. Stroke nataka ni add ni 21, lakini naona ni kubwa sana, mpaka hapo 16 sio mbaya. Then nataka hii stroke opacity niipunguze hivi ili blend vizuri. Nita click okay, then hii rangi naona inang'aa sana, nitaipunguza hiyo hapo. Yeah, hadi hapo sio mbaya. Then nitakuja kwenye type tool, nitaandika, nitashika shift, nitabonyeza na namba na sawa sawa huku juu, nitaandika jumlisha 18 kwa sababu hii ni party unaotakiwa kwenda zaidi ya miaka 18. Then nataka nitumie font Montserrat, alafu nataka nipunguze size, alafu nataka iwe nyeupe. Nikishamaliza nitaiweka hapa, punguza tena size hapo, nataka liwe bold kwa msisitizo kwamba vijana wadogo, alafu nataka na hivi hapo. Unaweza ukaziselect hizi mbili then ukazicenter horizontal na vertical. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, kwa hiyo mpaka hapo nimeshamaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni hapa kuandika kama DJ. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuandika DJ yoyote. Utakuja hapa utaandika DJ, DJ Mkristo, DJ Mkristo. Alafu hapa nachotaka kukifanya, nataka niweke slash, kwa hiyo nitashika shift, nitaiweka hii, nitaacha nafasi, nitaandika na DJ OG labda au DJ yoyote tu. Kwa hapa naandika kwa mfano. Kwa nita click hapa, nitakuja hapa, nitapunguza size, nataka iwe ni extra bold, alafu nataka likae hapa center. Unaona, kwa hiyo hizi taarifa zingine ni mwanamuziki atakayeimba, host atakayekuwepo, nani, kwamba ukilipia tu kitu chochote mlangoni kinakuwa ni free entry. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaandika hosted, labda hosted by labda Johnny, alafu nitaweka hii, nitaacha nafasi, nitaandika kitu chochote labda singer by OB, alafu nitaweka tena hivi, nitaandika free, nitashuka chini drinks at entry, kwamba ukiingia unapata free drinks mlangoni. Then hii nitaipunguza size iwe hapo, nataka zisiachane sana, alafu sitaki iwe extra bold, nataka tu iwe bold. Unaona, kwa hiyo nitaikuja sasa niweke hapa. Inafanyika wapi? Hapo ndo unapokuja hapa kwenye shapes, kwenye custom shapes. Hizi ni shapes zangu ambazo huwa nazidownload kwa ajili ya kuzitumia kwenye kazi zangu. Unaona hizi. Kwa hiyo ukiklik hapa, hizi unaziona zilivyo. Kwa hiyo nataka shape ya icon ya location. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita drag hivi, nitashika shift na alt ili kuifanya iwe sawa pande zote. Nikishamaliza nataka niibadilishe rangi. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye fill, nataka iwe nyeupe, nita click hivi, nitabonyeza control T ku resize, nitashika hapo, ni sawa, mimi naona nitaizoom, nitaiweka hapo. Unaona, kwa hiyo nitakuja hapa niandike itafanyika wapi, labda Mto wa Mbu Sakina Bar. Unaona, hiyo ni location ambayo hii kitu itafanyika. Kwa hiyo nitakuja ni align hivi, lakini naona bado location ni kubwa sana. Unaona, lakini nataka ile neno nili underline, kwa hiyo nitali click, inakuwa selected, then nitabonyeza hapa kwamba liwe na mstari kwa chini, nitabonyeza control O, sawa. Lakini kwenye hii party kuna drinks, kuna mtu ambaye ni kuna kampuni inayogawa bia, alafu kuna kwamba magari yanalindwa. Kwa hiyo nitaandika tu hapa full car security, full car security, nita click okay. Then hii nataka nitoe hiyo mistari ya chini, nitabonyeza hapa. Kwa hiyo nikishamaliza nitaiweka kwa hapa, alafu nitaishika alt, nitaidrag hapa, nitaandika drinks by OG Beer Company. Umeona, nikishamaliza ni tarehe ya tukio, ni tarehe 22 Desemba. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye type tool, nitaandika ni labda ni 22, nitashuka chini Desemba Shuka 2022. Naona hii issue ndio itafanyika. Kwa hiyo hapa nitaongeza hivi, then nataka zishuke chini. Nikishamaliza nataka hii iwe ndogo, ili neno la katikati liwe ndogo hivyo. Alafu nataka nipunguze size hapa, alafu nataka hili la chini, nataka hapa pawe extra liwe black. Kwa hiyo mpaka hapo nataka na hili za juu nataka ziwe ni extra, nataka liwe ni black. Kwa hiyo mpaka hapo nataka liwe tena kidogo. Naona kwamba mpaka hapa ni tayari, lakini kuna mtu ambaye ameandaa hili tukio. Kwa hiyo utaandika kwamba nataka nitaandika mwandaaji kwamba the Oracle TZ present. Nitapunguza size hivi, nataka niliweke kwa hapa juu, nataka size iwe ndogo, lakini nataka iachane hivi. Kwa hiyo mpaka hapo ni sawa, lakini kama unaona ni bado haija blend vizuri, unaona. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya ni ku add lights. Kwa hiyo kwanza nita add layer mask. Hii nitasema ni hii ni first light. Unaona. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye brush na hakikisha ni soft brush. Alafu nitakuja hapa nitaliongeza ukubwa, nitaongeza ukubwa hivyo. Nita sample color, nataka nyekundu, then nita tap hapo. Kama ukiona hapa nitabonyeza control Z niongeze opacity kwanza. Nita tap hapa, nita tap mara pili, then nitakuja hapa nataka iwe linear dodge, alafu nataka ni iongeze ukubwa. Nataka nipunguze ukubwa, I mean, nataka niweke kwa hapa, then nataka nipunguze opacity, lakini nataka hadi huku hivi kuonekane kuna ng'ara, unaona hivyo. Hivyo ndio jinsi ya kufanya poster ina pop up. Sasa nikishamaliza hii nitailock ile yangu, then hizi hapa hivi nataka nizi arrange katikati. Hapo ni sawa. Nitakuja nichague hizi hapa, nataka nizipandishe hapa. Hii poster yetu kama umeona haihitaji kuwa na muda kwa sababu ni usiku, kwa hiyo muda wowote umeona, kwa hiyo muda wowote watu wanaweza wakaanza kwenda. Kwa hiyo kufikia hapo unakuwa ushamaliza kudesign poster. Nitai unlock kwanza. Poster yako inakuwa iko tayari. Kwa hiyo nitashika shift, nataka ni image alafu niongeze some colors ili picha iweze kublend zaidi. Nitashika shift, control, alternative na nitabonyeza E, nitazimerge zote. Nikimaliza nitakuja hapa chini nitatafuta color lookups, then nita click moja wapo, afu nitakuwa natumia arrow key kushuka kutafuta ambayo ni nzuri. Mimi nilikuwa naona hiyo strip look ni nzuri na kuna crisp warm ni nzuri, unaona. Kwa hiyo crisp warm nikisha add, then nitakuja hapa niipunguze opacity hivyo, unaona. Kufikia hapo Unakuwa ushapata ile desired effect unayotaka. Lakini kama ukiangalia huyu mtoto anaonekana kama amening'inia, unaona? Kwa utakachokifanya, utakuja hapa kwenye layer yako, uta right click layer ya model, alafu utakuja hapa, nataka ni add drop shadow, lakini drop shadow nataka ni add kwa huku. Kwa hiyo nitaongeza size, alafu nitapunguza nini distance, alafu nitaondoa noise kabisa, unaona? Nikishaondoa noise, mtu anaonekana kama kweli huo mwanga unampiga na ume reflect kwa nyuma yake, unaona? Nikishamaliza nita click OK. Lakini ukiangalia kama huku imezidi nani, kitu ambacho sikitaki. Nitakachokifanya, nita right click, alafu nitakuja hapa nita create layer kutoka kwenye hiyo effect. Nita click OK, alafu nita add layer. Kwa hiyo inakuwa ni layer inayojitegemea. Kwa hiyo nita click, nita add layer mask. Nikisha add layer mask, nitakuja hapa nitapunguza size ya brush kidogo, alafu nitafuta huku ambako nilikuwa sitaki fanyaje ionekane, unaona hivi. Kwa hiyo itakuwa imebaki vizuri. Kwa hiyo hii layer sasa itabidi niifute kwanza, umeona, alafu nitaondoa kwanza hiyo, alafu nitashika Shift Control Alternative E, ikisha zimeja, alafu nitaiachia. Kwa hiyo kufikia hapo ndio jinsi ya kutengeneza poster yetu hiyo ya Friday night kwa ajili ya ladies kwa kutumia Photoshop from the scratch mpaka tumemaliza. Usisahau kusubscribe na kulike na kuturn on notification ili kila tutakapoposti uwe wa kwanza kupata tutorial zetu. Asante.